Karibu Tanzania mwana wa Azizi. Karibu Dar es Salaam Stephane, na ukaribie Jangwani Stephane Aziz Ki. Hatimaye imekuwa ile ndoto iliyojivinjari katika fikra za wananchi, hatimaye imetimia. Aziz Ki ametua ndani ya mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club. Katika usiku wa kiza kinene, rasmi ametambulishwa kuwa yeye ni wa kijani na manjano na kuanza kuwatumikia katika msimu ujao wa mashindano. Nafungua makarabrasha yangu niliyoyasweka kabatini, yamejaa vumbi na yapangusa taratibu ili macho yangu yasitwaliwe na ukungu. Nazipitia kumbukumbu nilizozihifadhi katika masiku yaliyotupa mgongo. Naam, ni usajili uliotikisa vilivyo ardhi ya Tanzania tangu siku ya kwanza ya kutajwa kwake. Ni hapo tu alipoonekana akiwatumikia wababe wa nchi ya tembo wa Afrika, wale wavaa manjano sare sare. Ni hao ASEC Mimosas wa Magharibi. Aliwatikisa vilivyo walinzi wa Simba na kuwatoa udenda mabwenyenye wa Salamanda.
Anaitenga tena ndani ya box ya Aziz Ki.
Watu wakajitawanya maporini, walibeba kila aina ya silaha ili kuiwinda saini yake. Huyu hapa Aziz Ki ametua katika ardhi tulivu ya Tanzania. Ametwishwa mzigo mabegani mwake. Matarajio makubwa katika usajili wake ndani ya Young Africans, asaidie kuipeleka timu katika nchi ya ahadi yake ambayo wananchi wale wanaoiota kila uchwao. Ubora wake unakwenda sambamba na matarajio ya wengi. Kila la kheri katika changamoto mpya unayokwenda kukutana nayo katika taifa hili lisilokaukiwa na vitimbwi. Mimi nitabaki kuwa shahidi kama nilivyoshuhudia kwa wengine wale waliokuja kwa bashasha na kuondoka vichwa chini. Makala hii imeandaliwa na Swale Mawele na kusimuliwa nami Tunu Hassan Shenkome.
Anaitenga tena ndani ya box ya Aziz Ki.